Kwa jina naitwa Sister Winfrida Alfajiri, ni mhudumu muuguzi wa kituo cha afya Tumaini Health Center ambacho kiko mkoa wa Arusha, wilaya ya Meru, ambacho kiko Usa River. Siku ya leo hapa Tumaini tunayo furaha kubwa na tunawakaribisha watu wote waweze kupata matibabu na vipimo bure, ikiwemo huduma ya ushauri nasaha, upimaji na matibabu ya bure ambayo kwa sasa yanaendelea. Tumeanza kuanzia muda wa saa 2 kamili na tutaendelea kuanzia siku ya leo na kesho pia tutakuwepo na tutafanya kazi kwa muda wa masaa hayo hayo saa 2 kamili mpaka saa 12 kamili. Watu wote wanakaribishwa bila kubagua. Magonjwa yanayotibiwa hapa ni magonjwa ya ngozi, magonjwa ya macho, TB, yaani kifua kikuu, UTI na magonjwa mengine ya tumbo. Watu wote wanakaribishwa bila ubaguzi wowote na huduma hii inatolewa bure na vipimo vya bure. Asante sana.
Labda pengine tungependa tufahamu sister, leo hii ni nini sababu ya tukio hili la leo?
Sababu ya tukio la leo imeonekana pia hali ya matibabu yana gharama kubwa. Kwa hivyo masista kwa ujumla wao kanda ya kaskazini wamejitolea na wamechangia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa dawa ambazo zimewekwa kwenye mfuko mmoja, ambazo leo hii tukaamua tusaidie na sisi majirani zetu wa Arusha kwa wagonjwa wale ambao wanashindwa kugharamia magonjwa hayo ambayo ni magonjwa ya kuambukiza. Na madaktari wako wa kutosha, wako madaktari 9 na wauguzi ambao ni masista wote mabingwa na wauguzi ambao wanahudumu hapa leo hii na kesho pia watakuwa hapa. Bisha watu wote wanaojiweza na wasiojiweza waweze kupata huduma hii bure ili iweze kupunguza kwa magonjwa yale yanayoenea kwa kasi, hasa magonjwa ya ukimwi, ambao watapata ushauri nasaha na wataanzishiwa tiba ambayo itawawezesha pia kuishi muda mrefu na kuangalia familia zao. Wale ambao tunapoteza nguvu ya taifa kwa kasi sasa hivi dawa zipo na tunahakika kwamba zitawasaidia na wataweza kuendeleza familia zao na kuendeleza vipato vyao vya kawaida, pamoja na kuhakikisha pia wanahudumia na kuendeleza taifa. Asante.
Labda kauli mbiu ya siku hii ya leo sister ni ipi hasa?
Kauli mbiu ya leo ni afya kwa wote.
Asante sana sister na hongereni sana.
Asante sana.